Mlijue fundo la rai yake, yani mjue mawazo yake hasa ni nini, anakusudia nini, kaingia kwenye Uislamu kwa ajili ya kuvuruga, kaukubali, kafanyaje? Hii sisi Waislamu sasa hivi tuna tabu kweli. Wako watu wanaingia kwenye Uislamu alafu wanakuja wanatuvuruga vuruga, na hasa kama ana uwezo wa kushambulia dini nyingine, sisi tunakuwa kama vile tunafanya ushabiki wa vyama vya siasa. Kahama chama kile kaja huku tena anaanza kupewa majukwaa tu, anapiga makelele tu. Na nyinyi mmeyaona hata katika siasa zetu za Kiafrika tunachekesha kweli wakati mwingine. Jitu linahama huko lishafukuzwa, linakwenda huko linapokewa kwa shangwe na maandamano, linafanya mikutano na nini, halafu linabwagwa, linarudi tena kule kule lilikofukuzwa. Watu wanaona haya, yani anatuyumbisha tu, anachezea akili za watu. Ndio siasa za Kiafrika zinachekesha kwa kweli. Watu wazungu hawakubali upuuzi upuuzi tu, kwa mtu afanye tu hivi ageuze tu kama tanga la jahazi, hata siku moja. Sisi ndio tunafanya. Na dini ndio hivyo tunaifanya. Jitu linahama dini, likifika huko anaitwa shekhe. Kule alikuwa padre, kahamia kwenye Uislamu akaanza kupewa tu kuzungumza msikitini, tayari anaitwa shekhe. Hii huo shekhe kaupata lini? Kwa kuhamia dini hii tu kesha kuwa shekhe? Mbona wanaotoka huku kwenda kule hawaitwi mapadre kwa siku moja? Anaambiwa mpaka akae kwenye chuo, apite kwenye chuo, afanyeje, ajaribiwe. Sisi hatuna vigezo, tunapokea mtu tayari keshabeba kilemba kikubwa cha kufunika ngamia, basi tayari naye ni shekhe. Sisi ndio mashaka yetu. Anaweza kutokea mtu tu mlala hoi tu mitaani akaanza kusema sema hivi, anashambulia shambulia makundi, anavaa kanzu na kofia, tayari naye ni ustazi shekhe. Utaona masidi yake tayari anatoka. Hii utashangaa mwenye elimu yake katoka kasoma wapi, haijulikani, haeleweki. Tukisema inaonekana kama tunawafanyia choyo baadhi ya watu, hatuchukii baadhi ya watu, lakini lazima tuwe na nidhamu, tuwe na utaratibu wa kuwapima wanazuoni wetu, wana uwezo wa kiasi gani, tunawapa fursa vipi. Sio kichwa cha mwendawazimu, kila anayetaka kujifunza kunyoa aje na wembe wake. Haya, kwa hivyo akasema la tahmadu islam almar'i, msishangilie, msifurahie au msiushukuru Uislamu wa mtu. Lakini na tafsiri mimi, msishangilie kusilimu mtu yoyote, hata taarifu uqdata rai, mpaka mjue fundo la rai yake, kiini, kitovu cha mawazo yake, anataka nini huyu, mawazo yake hasa nini, kaukubali Uislamu au kaja kafuata mwanamke mzuri huku. Wako wanaosilimu kwa ajili ya kuoa tu, wako wengine wanasilimu kwa ajili ya sadaka tu, wako wengine kule keshafanya ubadhirifu huko kwao kafukuzwa, anataka kukimbilia huko aanze kujisafisha. Hatusemi tusipokee watu katika dini, lakini tutizame. Sasa hayo hadithi nzuri sana, ingawa mlolongo wake una maneno, lakini ukichunguza hadithi hii maudhui yake inatuweka pahala pa kutahadhari. Qala abi, kasema bangu, hadha alhadithi lahu amrun, hadithi hii ina jambo, qalla man yafahamuhu, wamekuwa wachache wanaolifahamu jambo hilo. Qalla bimaana qalil, wamekuwa kidogo wanaolifahamu. Rawa hadha alhaditha, kaipokea hadithi hii Ubaidullah ibn Amr an Ishaq ibn Abi Farwa an Nafi' an Ibn Umar an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa Ubaidullah thiqa. Ibn Amr kunyatuhu Abu Wahb wa huwa asadiyun fakannahu Baqiyat wa nasabahu ila Bani Asad kay la yuftana lahu hatta idha taraka Ishaq ibn Abi Farwa la yuhtada lahu. Kwanza tusome na maneno yaliyokaa chini ya mistari tutaweza kuelewa. Qala abi, kasema bangu, hadha alhadithu, hadithi hii lahu amrun qalla man yafhamu, ina jambo wamekuwa kidogo wanaolifahamu jambo hilo.